Baina ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC na afisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma ODPP baada ya EACC kupinga hatua ya kuondolewa kwa mashtaka ya ufisadi yanayomkabili aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na washukiwa wengine, wakidai kuwa haikusaini makubaliano ya kuondolewa kwa kesi hiyo. ODPP imepinga madai hayo na kubaini kuwa EACC ilihusishwa kikamilifu na makubaliano hayo yalifanikishwa baada ya EACC kukosa maelezo ya kuendeleza kesi hiyo.
Mvutano umeshuhudiwa hii leo mahakamani baina ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC na afisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma ODPP kuhusu kuondolewa kwa kesi ya ufisadi ya aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na washukiwa wengine.
Crucifying me for nothing. And so this guy, this fake guy has come here.
Kulingana na EACC, ijapokuwa walihudhuria baadhi ya mikutano ya kujadili kuondolewa kwa kesi hiyo, ODPP haikuwahusisha kikamilifu katika mchakato wa kufanikisha makubaliano hayo. Hata hivyo, ODPP imepinga madai hayo na kubaini kuwa maafisa wa EACC walihudhuria mikutano yote iliyofanyika kutoka mwezi Aprili hadi Agosti mwaka huu, na makubaliano hayo yalifanikishwa na kutiwa saini baada ya EACC kukiri kwamba hawana maelezo ya kuendeleza kesi hiyo.
Everybody has spoken.
Or you want to file an objection?
Yeah, based on the That's what I want to do.
Thank you.
Zaidi ya hayo, kulingana na wakili wa Obado Kioko Kilukumi, ODPP ina uwezo wa kuondoa mashtaka kwa mshukiwa na haikuwa lazima kwa EACC kuhusishwa katika mchakato wa makubaliano hayo. Mahakama inatarajiwa kufanya uamuzi iwapo makubaliano hayo yalifanyika kulingana na sheria, huku ikibainika kuwa kupitia makubaliano hayo Obado na wenzake wamepoteza mali yenye thamani ya shilingi milioni 235. James Mwangi, Undugu TV.